Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara ya Eldoret Nakuru. Zaidi ya matrela 3,000 wakafunga barabara, wahudumu wakisusia kufanya kazi na badala yake kutaka wezi wanaohangaisha katika eneo hili la Salgaa kusakwa, swala ambalo wanadai polisi wamekuwa wakilipuuza kwa muda sasa. Na sasa safari ya kuwasaka wezi wasifika eneo hili ikaanza, na ilipokamilika, jambo lililowaghadhabisha mno,
Gari zenye zilitangulia tunapata zingine zimekatwa hema, mara ngano zimetupwa huko, simiti zimetupwa huko. Tukipeleka ripoti, polisi hawafanyi kitu, wanasema leteni mwizi. Unawezaje leta mwizi bila silaha eh? Leo hii watu wamefanya mgomo, mwizi ameshikwa, polisi wamwachilia. Sasa tunashindwa haki kwa wapi?
na baadhi wakitishia kuchukua sheria mikononi mwao. Kadri walivyokuwa wakiendelea na mgomo huu ndivyo mlolongo wa magari ulivyoongezeka, na hali hii kuwanasa waliokuwemo na wasiokuwemo.
We've been forced to use some routes, the rough roads inside here, and it has taken us some time actually. So I think, I don't know how long it's going to take because it's going to inconvenience so many people.
Something like this is causing inconvenience kwa barabara zetu, na as motorists unaona sasa it is wasting time for us. So what requesting the police to beef up security kwa njia kama hizi highway because ina save a lot.
Japo lilionekana kughadhabisha madereva wa magari ya kibinafsi, kwa upande wa madereva wa matrela hii ndiyo njia pekee ya kupaza kilio chao.
Lakini siku hizi sasa yamezidi, maana ukiamua kama mtu ambaye ni mzima utaamua kama hapa kuna wizi usiku nitaenda mchana.
Leo tu ambapo dereva wa trela alipovamiwa na wakora katika barabara hii ya Salgaa na kujeruhiwa vibaya na mizigo aliyokuwa amebeba kuporwa. Na wanakiri kwamba hii si mara ya kwanza, kwani ni tabia ambayo baadhi wameizoea, na sasa wameitaka serikali kuingilia kati na kuwapa ulinzi wa kutosha kama inavyostahili, kwani biashara hii huenda pia ikaathiri Kenya ya kibiashara baina ya mataifa jirani. Lulu Hassan, KTN Leo, Jumapili.